سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي، بالعلم نبني يا أخي.
وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Someni za juzi. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hiki kigawanyo. Fi warai, katika kujitunga na maasia. Fi halati taallumi, katika hali ya kujifundisha. Fi warai, katika kujitunga na maasia. Fi halati taallumi, katika hali ya kujifundisha. Rawa ba'dhum, wamepokea baadhi yao, hadithan, hadith, fi hadha albabi, katika mlango huu, an rasulillahi, kumpokea mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na jamaa zake na amani.
Amesema, man lam yatawarra, yoyote ambaye hakujichunga, fi taallumihi, katika kujifundisha kwake, ibtalahu Allahu, atamuonja yeye Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, biahadi thalathati ashyaa, kwa moja ya mambo matatu. Imma an yumitahu, imma amfishe, fi shababihi, katika ubarobaro wake, au yuqiahu, au amtushe yeye, fi rasatiti, katika vitongoji, au yabtaliahu, au amuonje, bikhidmati sultan, kwa kumtumikia mfalme. Famahma kana talibu lilmi, wakati wote akiwa mwenye kuzengea elimu, au raa, ni mwenye kujichunga zaidi na maasiya, kana ilmuhu, huwa ilmu yake, amfaa, ni yenye kunufaisha zaidi. Wataalumu, na kujifundisha, lahu, kwake yeye, aisara, ni sahali zaidi, wa fawaiduhu, na faida zake, akthara, ni nyingi zaidi. Wa min alwarai lkamili, na miongoni mwa kujichunga kulikokamilika, an yahtariza, ni ajikinge, an shibai, na kushiba, wa kathrati naumi, na wingi wa kulala, wa kathrati lkalami, na wingi wa mazungumzo, fima la yanfau, katika kisichonufaisha. Wa an yataharraza, na ajikinge, an akli taami suqi, kula chakula cha sokoni, in amkana, ikimkinika. Lianna taama suqi, kwa sababu chakula cha sokoni, aqrabu, ni karibu zaidi, linnajasati, kwa najisi, walkhiyanati, na khiana, wa abadu, na kiko mbali zaidi, an dhikri llahi, na utajo wa Mwenyezi Mungu, wa aqrabu, na kiko karibu zaidi, ila alghaflati, kwenda kughafilika. Walianna absara alfuqarai, na kwa sababu macho ya mafukara, taqa'u alayhi, hutuka juu ya chakula hicho, wala yaqdiruna, na wala hawawezi, ala shirai, juu ya kununua, minhu, kutokamana na chakula hicho. Fayataadhauna, kwa sababu hiyo huudhika. Fayataadhauna, wanaudhika, bidhalika, kwa jambo hilo. Fatadhhabu barakatuhu, huondoka baraka ya hicho chakula. Hukia, kumetolewa hikaya, anna sheikh al-imam al-jalila Muhammad ibn al-Fadli rahimahullahu kana, alikuwa, fi hali taallumihi, katika hali ya kujifundisha kwake, la yaakulu, hali, min taami assuqi, kutokana na chakula cha sokoni. Wa kana abuhu, na alikuwa babake, yaskunu, akiishi, fi rustaqi, katika kitongoji, wa yuhayiu lahu taamahu, na humwandalia yeye chakula chake, wayadkhulu ilaihi, na huingia kwake yeye, yauma aljumuati, siku ya Ijumaa. Faraa, akaona, fi baiti ibnihi, katika nyumba ya mtoto wake, khubza suqi, mkate wa sokoni, yauman, siku moja. Falam yukallimuhu, hakumzungumzisha, sakhitan alaihi, hali ya kuwa ni mwenye hasira juu yake. Faatadhara ibnuhu, akataka udhuru mtoto wake, waqala, akasema, mashtaraituhu, sikuununua, walam ardha bihi, na wala sikuuridhia, walakin, lakini, ahdharahu, ameuhudhurisha huo mkate, shariki, mshirika wangu. Faqala lahu abuhu, akasema baba kumwambia yeye, lau kunta tahtatu, lau ungelikuwa watoka shakani, watatawarau, na wajichunga, an mithlihi, na mfano wake, Lam yajtari sharikuka, asingelifanya jeuri mshirika wako, ala dhalika, juu ya hilo. Wahakadha, na namna hini kanu, walikuwa yatawarrauna, wakijichunga. Falidhalika, kwa ajili hiyo, wufiqu lililmi, waliafikiwa kwa ilmu, wanashri, na kuitawanya, hatta baqiya ismuhum, mpaka likabakia jina lao, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Bismillahi rahmani rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo, fil warai, katika kujitunga, fi halati taallumi, katika hali ya kujifundisha. Rawa ba'dhuhum, wamepokea baadhi yao, hadithan, hadithi, fi hadha albabi, katika mlango huu, an rasulillahi, kumpokea mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, annahu, kwamba mtume, qala, amesema, man lam yatawarra, yoyote ambaye hakujitunga, fi taallumihi, katika kujifundisha kwake, ibtalahu Allahu taala, atamuonda yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bi ahadi thalathati ashiyaa, kwa moja ya mambo matatu, imma an yumitahu, imma amfishe, fi shababihi, katika ubarobaro wake, au yuqiahu, au amtushe, fi rasatiqi, katika vitongoji, au yabtaliyahu, au amuonde, bikhidmati sultani, kwa kumtumikia mtawala. Famahma kana talibu lilmi, wakati wowote akiwa mwenye kuzengea ilmu, au raa, ni mwenye kujichunga zaidi, kana ilmuhu, huwa ilmu yake, anfaa, ni yenye manufaa zaidi, wataallumu, na kujifundisha, lahu, kwake yeye, aisara, ni sahali zaidi, wa fawaiduhu, na faida zake, akthara, ni nyingi zaidi. Wa min alwarai lkamil, na miongoni mwa kujichunga kulikokamilika, an yahtariza, ni ajikinge, ani shibai, na kushiba, wa kathrati naumi, na wingi wa kulala, wa kathrati lkalami, na wingi wa mazungumzo, fima la yanfau, katika kisichonufaisha. Wa an yataharaza, na ajikinge, an akli taami suqi, kula chakula cha sokoni, in amkana, ikimkinika. Lianna taama suqi, kwa sababu chakula cha sokoni, aqrabu, kiko karibu zaidi, linnajasati, kwa najisi, walkhiyanati, na khiana, wa abadu, na kiko mbali zaidi, an dhikrillah, na utajo wa Mwenyezi Mungu, wa aqrabu, na kiko karibu zaidi, ila alghafla, kwenda kughafilika. Wa lianna absara alfuqarai, na kwa sababu macho ya mafukara, taqa'u, hutuka, alaihi, juu ya chakula hicho, wala yaqdiruna, na wala hawawezi, ala shirai, juu ya kununua, minhu, kutokana na chakula hicho, fayataadhauna, wanaudhika, bidhalika, kwa hilo, fatadhhabu barakatuhu, huondoka baraka ya hicho chakula. Hukiya, kumetolewa hikaya, anna sheikha, kuwa shekhe, alimama, Imam, aljalila, mtukufu, Muhammad ibn al-Fadli rahimahullahu, kana, alikuwa, fi hali taallumihi, katika hali ya kujifundisha kwake, la yaakulu, hali min taami suqi, kutokana na chakula cha sokoni. Wa kana abuhu, na alikuwa babake, yaskunu, akiishi, fi rustaqi, katika kitongoji, wa yuhayiu lahu, na akimwandalia yeye, taamahu, chakula chake. Wayadkhulu ilayhi, na huingia kwake yeye, yauma aljumuati, siku ya Ijumaa. Faraa, akaona, fi baiti ibnihi, katika nyumba ya mtoto wake, khubza suqi, mkate wa sokoni, yauman, siku moja. Falam yukallimhu, hakumzungumzisha, sakhitan alayhi, hali ya kuwa ni mwenye hasira juu yake. Faatadhara ibnuhu, akataka udhuru mtoto wake. Waqala, akasema, mashtaraituhu, sikuununua, walam ardha bihi, wala sikuuridhia, walakin, lakini, ahdharahu, ameuhudhurisha huo mkate, shariki, mshirika wangu.
Faqala lahu abuhu, akasema kumwambia yeye babake, lau kunta tahtatu, lau ungelikuwa watoka shakani, watatawarau, na wajichunga, an mithlihi, na mfano wake, lam yajtari sharikuka, asingelifanya ujeuri mshirika wako, ala dhalika, juu ya hilo. Wa hakadha, namna hiyo hiyo, kanu, walikuwa, yatawarrauna, wakijichunga. Falidhalika, kwa ajili hiyo, wufiqu, wameafikiwa, lililmi, kwa ilmu, wanashri, na kutawanya ilmu, hatta baqiya ismuhum, mpaka likabakia jina lao, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Someni hizo. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Darsa ya leo tumesoma katika alwara fi halati taallum, mtu kuwa ni mtu wa kujitunga katika hali ya kusoma, yani mtu kujiweka vizuri, kujichunga na mambo ambayo kwamba hayafai, kujichunga na mambo ambayo kwamba ni ya maasia, ila hali yeye ni mwanafunzi.
Sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote ambaye wakati yuwasoma hakujichunga na maasia, Mwenyezi Mungu atampa moja kati ya mambo matatu. Umri wenu huu na mmetoka makwenu mmekuja kusoma, ikiwa mmoja wenu atakuwa yuwasoma na kuna maasia yuwayafanya, basi Mwenyezi Mungu atampa moja kati ya mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, imma an yumitahu fi shababihi, ima Mwenyezi Mungu atamuondosha duniani hali ya kuwa mbarobaro, hautoishi mpaka uwe mtu mzima, hautoishi angalau utakuwa na mvi. Mapema mapema, miaka 25, 27, 30, miaka 33, utatokea jambo la kutokea, utakufa, utazikwa. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu ankuondosha barobaroni? Hukujichunga wakati wasoma. Jambo la pili, au an yuqiahu fi rasatiqi, Mwenyezi Mungu akupeleke vitongojini. Umesoma ilmu nzuri, lakini wakati ukisoma ulikuwa una maaswia fulani wayafanya, na wewe mwanafunzi, Mwenyezi Mungu atakupeleka vitongojini. Wewe na ilmu yako utakwenda sehemu za ndani huko, sehemu ambayo pengine Waislamu ni watu watatu, na ukisema waja huko mijini, miji haikuhalisi ilmu. Wacha niwaambie kitu kimoja, tabia ya vijiji hupoteza ilmu ya mtu. Hii ndio nukta muhimu ambayo nataka muifahamu. Tabia ya vitongoji, vijiji vile vidogo vidogo, hupoteza ilmu ya mtu dhahiri. Sasa Mwenyezi Mungu azakakupa elimu, lakini akakujalia elimu yako, jaala yako wewe umekaa mijini huko upate sehemu za kusomesha. Sehemu ambayo ya kwenda kusomesha ni vitongojini huko, ndani ndani huko, baniani huko, mwisho wa dunia, duburu dunia huko, ndio huko kasomesha. Tufahamiana. Mwenyezi Mungu yakutia adabu, kwa sababu wakati ukisoma hukujichunga na nini? Na maasi. Kuna mwanafunzi ampita hivi, nani? Naam. Jambo la tatu ambalo Mwenyezi Mungu aweza akakupa, atakupa elimu na utakaa mjini, lakini Mwenyezi Mungu atakujalia kazi yako kutumikia mfalme, kumtumikia mtawala. Wakati mtu akiwa na ilmu ataikana atumikiwe yeye. Sasa wewe na ilmu yako yote utaonekana uko umtumikia mfalme tu, sawa. Mara unashika viatu vya mfalme, mara umembebea mswaki wake, mara kwa siku hizo umembebea simu yake. Simu ikipigwa, bosi, bosi ana kazi, bosi ana kazi, mpigie baadaye. Wewe na ilmu yako yote itamalizikia hapo. Hizo ni adabu tatu ambayo yoyote asiyejichunga wakati yuwasoma, Mwenyezi Mungu atamtandika na moja kati ya hizo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Na kila mtu akijichunga wakati yuwasoma, Mwenyezi Mungu humjalia akapata faida kadhaa. Mtu ikiwa yujichunga wakati yuwasoma, elimu yake hunufaisha zaidi. Ukisikia mtu baadaye amesomesha, ametoa wanafunzi wengi, maanake wakati yuwasoma alikuwa yujichunga zaidi. Na yeye mwenyewe mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe ajichunga na maasi, yeye mwenyewe kusoma huwa ni rahisi kwake. Tufahamiana. Na mtu ambaye yujichunga na maasi, faida akizungumza faida zake huwa ni nyingi dhahiri. Si tumesoma huko nyuma, shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani, tumesoma huko nyuma, fa arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Basi miongoni mwa kujichunga ni kujichunga na haya mambo madogo madogo. Kuna mambo talibul ilmi atakana ajichunge nayo. Kwa mfano kula sana. Kwa mfano kula sana, mwanafunzi yuwala mpaka akitembea sema kama ambaye ni mjamzito hivi. Na huyo mwanafunzi wewe fikiri yake ya mwalimu atakuwaje huyo? Mwanafunzi ambaye akiona chakula lile jicho huwa limemtoka, sawa, hii ni kama ameona kitu hivi. Si hapa tu kama hapa hakuna. Hata hapo kwetu hapa, si ndio? Sima ikipikwa kama mtu kama roho imemtoka.
Na kulala sana. Katika mambo ambayo kwamba humaliza ilmu ya mtu ni kulala. Wewe masaa 24 wakoroma tu, huna muda wa kutwalii, kuzungumza sana. Talibul ilmi mdomo kila masaa, yuwapiga gumzo tu, akizungumzacho ukikiangalia hakina manufaa yoyote. Mara huu madarasa nzima hiyo, ukiwa ofisini kule wamsikia yeye tu wazungumza. Unaelewa? Hayo ni katika mambo ambayo humnyima nini mtu? Humnyima ilmu. Tumefahamiana. Na katika vitu ambavyo ni uzuri mtu pia ajikinge navyo ni kula chakula cha sokoni. Chakula cha sokoni kinachokusudiwa ni chakula cha barabarani. Na hii ni nukta muhimu sana, ingawaje wengi wenu mtadharau vyakula vya barabarani. Vyakula vya barabarani vinavyokusudiwa hapa ni kama hivi sasa, mkitoka hapo kuna watu wameweka makaimati, wameweka mitai, wameweka sijui vitu gani, mahamri. Simuona hapo sasa hivi tukitoka mtaona hapo. Vyakula vile mtu kujikinga navyo ni uzuri. Mimi nishakatazwa haswa na mzee wangu, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ashanikataza haswa kunikuta hapo barabarani nanunua kitu, akaniambia usinunue tena, sitaki ule vyakula kama hivi. Na akatoa hii sababu ambayo utaisoma hapa. Vyakula vile si vizuri kwa talibul ilmi, kwa sababu ni vyakula ambavyo kwamba havina baraka. Kama kuna chakula hakina baraka, ni chakula ambacho kimepikwa kikaachwa wazi, kila apitaye wakiangalia, kimeangaliwa na watu wangapi katika nadharia yako? Na kisha wale waliokiangalia wote, hakuna ambaye amekitamani chakula kile, wako. Lakini pengine mtu ameshindwa kukinunua kwa sababu hana pesa. Ile mtu kukitamani chakula kile na hana pesa akikinunua, Mwenyezi Mungu kile chakula ukitolea baraka, ukiondolea baraka. Sasa wewe talibul ilmi, chakula kimeondoshwa baraka ndo kila wewe. Chakula kilichofinikwa hakina neno. Mtu uko barabarani auza kwa mfano mitai yake, lakini ameifinika karatasi haionekani. Mtu akija, lakini shaghala baghala, yanshika sijui nini, kazi yake ni kukinga nzi tu kacha. Lakini apitaye yuangalia, si ndio? Chakula kile Mwenyezi Mungu kitolea nini? Baraka. Kwa sababu kama ambavyo wewe unkiona ukatamani kukinunua, mpaka ukatoa pesa kununua, ujue kuna mwenzako amepita akakiona akakitamani, lakini kiangalia sina kitu, si ndio? Basi talibul ilmi hafai kula vyakula kama vile. Haya ndiyo ambayo kwamba tumeyasoma kwa leo. Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka ya ilmu. Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la kheri na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na وربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخر الأتقياء مع علماء مع طالب الخير واكفى كل شر، وأصلح لنا كل الشؤون، واقض بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، واغفر صلاة أكرم من صلى، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير كنا فاعلين. يا حي يا قيوم، يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.